Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Yep.
Kajala bwana, baada ya kutoka kituo cha polisi siku ya leo, tukio lake la kwanza ameenda Snapchat kwanza.
Yeah.
Ila mdada huyo si angetulia kwanza au unasemaje?
Comment ko mtu ashazoea. Unajua wanasemaga tabia hujenga mazoea na mazoea huwa ni vigumu sana kuyaacha.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa sasa ilikuwaga ni tabia mwanzoni, asima imeshakuwa ni mazoea, kwa hawezi akaacha mtandao wa kijamii akajitoa.
Ndio.
Kwa anabidi sasa sema niende wapi ambao kidogo, kwa sababu nimeshazoea kuwa na post post kuongea ongea hivi na hivi, sasa niende wapi?
Ndio. Ndio.
Ikabidi aende Snapchat kwa sababu kule huenda hakuna washakuna wengi kama huku Instagram alivyo, kwa sababu angeposti huku wangemshambulia sana, hata kama angekuwa yani wangemshambulia sana, oh ndio hata kupo hamna, umeshashindikana, kwa sababu anashagazoea mitandao ya kijamii.
Okay. Nakupata vizuri.
Ni kama vile ugonjwa, unajua zile, yani ni sana mtu kuingia Instagram sema ah, ni sijaingia hata Instagram kweli, yani sina hata bando, yani mtu anakuwa anajisikia vibaya.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo, huenda hata kipindi jana yuko polisi akasema ah, yani hata sijapost chochote.
Kwa akili yake kwamba yuko mtu anaulizwa maswali lakini anasema Insta yangu leo.
Anakuwa na waza ana yani ah, siku imekata, yani hata si hata kitu chochote, hata Insta story, hata sila poa tu, Mungu ndo anajua, yani anajua zile haya nitatoka tu, lakini kwa katoka akasema sasa nafanyeje? Kwa sababu nishazoea, ni mazoea. Unajua nikiwa sehemu, nikiwa kwenye ndinga na drive lazima niwe nasikiza sikiliza, ila nikiwa nipo hata live, hata nipo live Insta live, nipo yani aishagazoea, ni mazoea yale. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu nisimlaumu sana kwa sababu ashazoea, ni kama vile ugonjwa. Usipofanya vile naweza kumpa hata akaugua bure. Kwa bora tu afanye.
Sasa ametoka kule bwana na amekuja akaposti huu wimbo. Huu wimbo ni wa nani huu?
Sijui nahisi sijaelewa ni wa nani, lakini
Sijui watu wengi walisema nina ni sijui nisimpende, lakini mimi nikajikuta nimempenda.
kuta kina Bob Haisa huko.
Mwisho wa siku amenidanganya, ameondoka. Jamani
Na mimba ya miezi 6.
mimi jamani nisiongee sana, tusikilize hapo wimbo.
Sasa ni miezi 6 simuoni, kesha nipa ujauzito na kunitoroka yo. Walikuwa akiniasa, niachane naye huyo sio mkweli. Nilidhani ni fitina tu za vijana, leo mwenzenu najuta, najuta. Sasa ni miezi 6 simuoni, kesha nipa ujauzito na kunitoroka yo. Walikuwa akiniasa, niachane naye huyo sio mkweli. Nilidhani ni fitina tu za vijana, leo mwenzenu najuta, najuta.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza wimbo, Kajala bwana anasema alimpenda yani alikuwa yani aliingia katika mahusiano na jamaa fulani, lakini mwisho wa siku watu walikuwa wanamwambia acha, huyu jamaa ni hatari.
Okay. Okay. Na kaachwa na mimba ya miezi 6 hapo mimi na
Na ameachwa na mimba. Hiyo mimba ya miezi 6 labda ni wimbo tu, lakini yeye mada yake kuu ni kwamba hapa alikuwa ameingia na watu walikuwa wanamsii, lakini hakutaka kusikia.
Hakutaka kusikia. Hasa ya Harmonize.
Kwa maana yake Harmonize huyo.
Sio mpenzi mwingine. Kwa maana yake amejikuta matatizo yanakuwa ni mengi sana, anaanza kujutia, bwana ningejua, kwa sababu hata kabla hii hapa video kusikiliza aliyokuwa anaimba sasa hivi, kuna post ambayo kuposti nyuma akisema kwamba hivi mimi nikiwa natoka kwenye mahusiano, aliposti lifisi fulani limechakachaka, akasema mimi nikiwa natoka kwenye mahusiano ambayo
Harmonize. Eti lipisi limechakachaka.
nilionywa na watu kwamba usije kuingia kwenye mahusiano ya hivi ya vile. Umeona? Kwa maana yake ni mtu asivyo anapitia kipindi ambacho anajutia mahusiano ambayo aliyopita. Toka amekuwa kwenye mahusiano na amepata changamoto sana toka amekuwa na Harmonize. Mambo mazito sana. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala inaonesha anajifariji tu, ila ukimwambia hata machozi kwamba ila ukimwangalia hata machozi hata machoni utagundua amelia sana.
Ukimwangalia. Okay. Kwamba anajifariji tu kwa kuimba, lakini ukimwangalia machoni kwa makini, wale wataalamu wa kutazama watu, amelia sana. Wewe unasemaje? Umemwangalia?
Mimi nikimwangalia machoni, yeah, of course, yeah, macho mekundu bwana. Macho mekundu.
Anaonyesha kaumia sana.
Macho mekundu. Nikimwangalia usoni binafsi, macho mekundu.
Kalia.
Kalia.
Kwa hiyo msema kwamba macho mekundu by nature au kalia.
Kalia.
Okay.
Huyu kalia.
Sawa sawa bana. Da, pole bana ise.
Pole kabisa.
Ila
Hizo zote ni misukosuko tu za dunia.
mimi nafurahi karudi na anaonekana japokuwa hata watu wasema kwamba fulani haiforce, lakini bado anaonekana yupo na akaonyesha kwamba nipo na naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Yeah. Hiyo inatosha kabisa.
Inatosha kama kutudhibitishia sisi kwamba yuko sawa.
Yupo laiani.
Yupo sawa sasa hivi, unaona. Kwa hata kama wanaongea kwamba si umelia sana fresh, yeye anajifariji sasa hivi. Na wanasema kwamba hivi sometimes nyimbo ni kama tiba, inakufariji, inakupa nguvu pia. Kwa wasanii wetu tunawakumbuka wakati wa shida. Umepata shida si nini, mateso, mateso kuwa unakumbuka, unaanza kusema dah, bwana nyimbo imenifariji, imenitia nguvu. Kwa ndio hivyo sasa hivi anasikiza ngoma, ana drive ndinga, anaenda mtaani, anaenda anakoelekea ambako tukujui sisi.
Sema ka Paula sasa ndo akatulia kabisa kainjeti. Wewe ulikuwa unasemaje ka Paula?
Yeah. Sasa atoke mtandaoni?
Kangetulia kabisa kwanza.
Hamna, situlie, tuendelee tu. Maisha ndio yashazoea, ndio maisha hayo. Kwa mimi naweza kusema kwamba tulie. Mtoto na miaka 19 sijui 18, mtu mzima yule. Kwamba wewe unanizidi nini? Unakuja unakuta wewe unamwambia tulia, afu unamwambia tulia una miaka hata 20. Kwamba sasa wewe unanizidi nini? Unaniambia nitulie ili iweje? Si niache, kila mtu na maisha yake bana. Amesema yani cha msingi yeye angalie tu kwamba wapi ambapo nilikosea, wapi ambapo nimezingua, niparekebishe, lakini sio kwamba kusema mimi kumshauri atoke mtandaoni. Ni mtu mzima yule. Yule ameshajua, si anajua baya na zuri ni lipi. Hata hukumu yake ni miaka 30 kama ikitokea amefanya kosa, kwa sababu ni mtu mzima. Kwamba wewe sio kwamba tukusubiria kwamba hujafikisha miaka 18, hata hukumu yako itakuwa ni si tuisubirie kwanza tukafikisha miaka 18 ndio tukuhukumu, kama ilivyofanywaga ilivyokuwa kwa Elizabeth Michael kipindi kile amepata kesi. Walimwacha kwa sababu hajafikisha, kesi yake ilikuwa ni nzito sana, afu akasema hujafikisha miaka inayotakiwa kuhukumiwa miaka, unaona, kwa bila umwache kwanza. Kwa hiyo na yeye sasa hivi ni mtu mzima huyu. Kwa hata kama kuhukumiwa ni hukumu ya mtu mzima, mtu wa miaka 200 kabisa. Kwa hiyo mimi aendelee tu wabadilishe tu system, baadhi ya vitu, ya baadhi ya kwamba hiki sio sahihi tunakiacha, hiki ni sahihi tuende nacho.
Lakini mitandaoni
Lakini mtandaoni tu aendelee, ila tuwaache mambo mengine.
ana ushauri mbaya tu.
Mtandaoni sasa
Anasema kila mmoja kwamba atoke mitandaoni, atoke, wewe unasema aendelee.
mtandaoni sasa anatoka ende wapi? Unajua bana, watu wenyewe wanashindwa kuelewa. Mtandaoni, afu mtu anayemtongoza anakuta anampigia simu, hata sio mtandaoni. Anapiga simu njoo, fresh hiyo. Waisha, ni haina hata haja kusema kwamba atoke mtandaoni eti wasichana ataharibika mtoto. Sidhani kama inaweza kuwa ni solution. Sidhani kwa upande wangu.
Huyu hapa akasema kwamba na bado tabu iko pale pale. Ndio hao wanaombea wenzao mabaya bwana.
Bado iko pale pale.
Eti na bado tabu iko?
Iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Sawa bana.
Mwingine akasema kwamba anajuta sana ila bado mambo hayajamuia wepesi. Huyu mwingine akasema kwamba ukome kwenda kutoka kimapenzi na wadogo zako. Anasema kwamba tafuta saizi yako utulie.
Da. Onani sasa.
Sasa na Juma Lokole tumesoma ujumbe wake, anasema kwamba Diva akitoka polisi mambo yakaisha.
Kajala Diva.
Kajala akitoka polisi haya mambo yakaisha. Nimesema Diva kwa sababu pia ule ujumbe Diva akaweza kuandika kwamba Kajala akitoka polisi haya mambo yote yakaisha, atafute mwanaume ambaye kiakili kakua waishi, aachane nao wasanii.
Yeah. Apate mwanaume mwingine. Hao wadogo wadogo hao ambao umri wao kidogo bado na mambo mengi. Of course, ushauri mzuri. Kwa sababu vijana bado wanakutana ana mambo mengi sana ya kufanya.
Kweli.
Hajamaliza ujana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitokata wapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.